Kuonyesha matendo na sura ya kuchukia na kupinga.
Daudi anasema wao wanataja magari, wale wanataja farasi, Nitakungojea,
Kupinga maovu. Nitakungojea kwa kutenda mema, Nitakungojea hekaluni, Nitakungojea kwa dua na sala,
Nitakungojea, nitakungojea, mimi nitakungojea,
Nitakungojea kwa kupinga maovu, Nitakungojea kwa kutenda mema.
nitakungojea, Nitakungojea. Kimsingi, anayesema ana amani ameamua tu kujizima data, kwani kiuhalisia hakuna mwanadamu anayeweza kuwa na amani wakati mwenzake analia, anaonewa, anauawa au kuteswa kwa namna yoyote. Vinginevyo, kwa kujua au kwa kutokujua, huu umeshabadilika na kuwa shetani kamili. Zaidi ya hayo, wengi wenu mnajua staili ya maisha mnayoishi, ndo mnasubiri huruma na ukombozi wa Mungu, ili hali ni ubinafsi, kwa sababu hayajawakuta. Ngoja atakapokuta utakuja kuona maana ya kuwa na huruma kwa anayelia. Mimi nitakungojea kwa kuunga mkono kila atakayejitolea kupinga ubaya. Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu. Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Mimi nitakungojea kwa kuonyesha matendo na sura ya kuchukia na kupinga mambo yote maovu.
Kungojea. Mimi nitangojea,
Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu.
Nitangojea,
Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Nitangojea,
Mimi nitakungojea hekaluni.
Nitangojea,
Mimi nitakungojea kwa dua na Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu.
mimi nitangojea, Ngojea.
Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Ukweli wa mambo ulivyo ni kwamba wote, hata wanaocheka, wana machungu moyoni, na wote kwa yote wanayoyafanya wanaona ndiyo njia ya kusubiri ukombozi wako Mungu. Wapo wanaoshangilia mipira, wanaocheza miziki, wakijivuruga na kusubiri ukombozi wako kwa njia hiyo. Wapo wanaotumia muda mwingi kuzisaka, wakijua wakizipata watajiondoa kwenye kudharaulika. Wapo wanaoiba, wanaua na kuzini, wakiona ndiyo njia ya kujiliwaza kusubiri ukombozi wako. Sauti iliyoenea sasa ni ile inayosema Mungu hayuko, ulikuwa ni ujanja wa wazungu tu. Pamoja na yote, mimi bado nitasubiri kwa neno lako.
Mimi nitakungojea kwa kuonyesha matendo na sura ya kuchukia na kupinga mambo yote
Nitangoja. Mungu, mimi nitangoja,
Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu.
Nitangoja,
Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Nitangoja,
Mimi nitakungojea hekaluni.
Nitangoja Mungu,
Mimi nitakungojea kwa dua na
Mungu, mimi nitangoja,
Mimi nitakungojea kwa kupinga maovu.
Nitangoja,
Mimi nitakungojea kwa kutenda mema.
Na walokole kwa oga, unafiki na upumbavu, wanasema eti wao wanapigana katika roho, wenzao wanauawa, wanatekwa na kuonewa. Hawapingi hayo wakiogopa kufungwa au kutekwa. Na unapo
Kemea hayo, wanasema una karama hiyo ama una huduma ya uinjilisti. Kama sivyo, wanasema una hekima ama unachanganya dini na siasa. Utakatifu wao ni kufilisi wengi na kujitajirisha wachache, huku wakiwatumainisha baraka hewa wenzao. Mimi utakatifu wangu ni kupinga maovu na kukungoja kwa dua na sala.
Mimi nitakungojea kwa kuonyesha matendo na sura ya kuchukia na kupinga.
Daudi anasema wanataja magari, wale wanataja farasi, Nitakungojea,
Maovu. Nitakungojea kwa kutenda mema, nitakungojea hekaluni, nitakungojea kwa dua na sala, nitakungojea kwa kupinga maovu, nitakungojea kwa kutenda mema,
nitakungojea, nitakungojea, mimi nitakungojea, nitakungojea, nitakungojea.
Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Nchi yenye madini, mbuga za wanyama, uoto wa asili, kijani kibichi kila kona, mito, bahari, maziwa na misitu, milima mirefu Mungu ametupa. Tunayo mabonde yenye kuvutia, vyakula vya asili Tanzania twajivunia. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi Tanzania, nchi yetu? E Bwana, kumbuka yanayotupata, utazame na kuona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekunywa maji kwa fedha zetu na kuni zetu Bwana twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Baba zetu Tena, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana uturehemu, twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru, kwa sababu ya njaa ituteketezayo. Wewe Bwana unadumu milele, kiti chako cha enzi tangu kizazi na kizazi. Mbona watu sahau siku zote na kutuacha muda mwingi? E Bwana, utugeuzie kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama zile za kale. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi? Tanzania nchi yetu. Nimalize kwa kusoma maandiko katika kitabu cha Isaya sura ya 42 na ule mstari wa 22. Maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. E Mungu mwenye nguvu, wewe tu uwezaye kutunusuru, maana tulipo hali ni mbaya sana. Mungu wa rehema, tuhurumie taifa lako. Amen. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi? Tanzania nchi yetu. Tulitoka wapi? Sasa tuko wapi? Twaelekea wapi? Tanzania nchi yetu. Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani
Tunachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Mimi nasema kwamba kama ni uzalendo, basi wote tufunge mikanda, sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.